Amen. Yule mwovu akafanyaje? Akavichukua. Alo. Kwa kuna kitu ambacho tulipewa cha thamani sana. Yaani wewe una kitu ambacho ni cha thamani. Amen. Hata kama ni elimu ya watoto wako. Maandiko yanasemaje? Watakuwa kichwa na wala sio? Ukiona anakuwa mkia, maanake kichwa kimechukuliwa na akaachiwa mkia. Asa unatakiwa kurejesha kichwa chake kilichochukuliwa.
Amen.
Sio? Ukiona unakuwa wa kwanza wa mwisho, maana yake namba moja ya kwako imechukuliwa, inatakiwa irejeshwe, itoke kule kwa wale watu waliochukua, itoke kwa kina Farao, itoke kwa Wafilisti, irejee tena kwako, kwa sababu Wafilisti wamechukua kesho yako.
Amen.
Na Wafilisti wamekamata uzao wa kesho yako. Amen.
Amen.
Hujanielewa hapo, nimekuacha. Nasema Wafilisti wameichukua ile kesho yako. Kwamba jinsi ulivyo ukasema, au unakutana na hali ngumu ukasema hii hali ngumu ni ya kwangu, tukamwambia nani? Maandiko ananiambiaje? Maandiko anasema namna hii. Anasema fedha na dhahabu vyote ni mali yangu.
Ni Bwana.
Alafu anasema Bwana walipokanyaga makuhani walifanya nini?
Walimiliki na kutawala.
Kwa ni mwana wa nini? Wa kikuhani. Ukiona
Mfalme wa wana wa Amoni
mfalme wa wana wa Amoni
akawajibu hao wajumbe
akawajibu hao wajumbe wa Yefta, kwa sababu Israeli
wa Yefta, kwa sababu Israeli waliitwaa nchi yangu hapo walipokwea kutoka katika nchi ya Misri,
walitoa nchi yangu hapo walipokwea kutoka katika ile nchi ya Misri, tokea Arnoni mpaka Yaboki na hata Yordani,
tokea Arnoni mpaka Yaboki na hata Yordani. Basi sasa
kisha hizo nchi tena pasipo matata.
tena pasipo matata.
Rudia tena.
Mfalme wa wana wa Amoni
Mfalme wa wana wa Amoni
akawajibu hao wajumbe
akawajibu hao wajumbe wa Yefta, kwa sababu Israeli walitoa nchi yangu.
wa Yefta, kwa sababu Israeli walitwaa nchi yangu hapo walikwea
Amen. Rudisha nini?
hizo nchi tena.
Pasipo nini? Maandiko yanasema namna hii. Mfalme wa wana wa Amoni akawajibu hao wajumbe wa Yefta, kwa sababu Israeli walitoa nchi yangu. Maana yake walifanya nini? Amen. Walitoa nini? Walitoa nini? Nchi yangu ya Misri. Tokea hapo walipokwea kutoka katika nchi ya Misri, tokea Arnoni mpaka ya Yaboki na hata Yordani. Amen. Basi sasa rudisha hizo nchi tena pasipo nini? Pasipo nini? Pasipo nini? Pasipo nini? Pasipo nini? Sasa hapa siongei na Israeli, siongei na watu wa kule Misri. Hapa naongea na watu.
Amen.
Hapa naongea na Wasia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu ambavyo adui alivikamata kwako kwa siri pasipo wewe kujua, lakini kwa sababu hauoni au hutambui kwenye ulimwengu wa kiroho, unaweza kukutana na kitu fulani au wimbi fulani au hali fulani. Kumbe kuna jambo ambalo limetendeka kwenye ulimwengu wa kiroho ambalo linahakikisha wewe unatoka kwenye eneo fulani, unatoka kwenye nchi yako unaenda kwenye nchi nyingine, au nchi yako inachukuliwa na watu wengine. Kuna watu wamechukuliwa nchi zao. Nasema kuna watu wamechukuliwa nchi zao za watoto wa kwao. Amen. Kuna watu wamechukuliwa nchi zao kwenye uchumi, wamechukuliwa nchi zao kwenye kufuga. Kuna watu wamechukuliwa nchi zao kwenye mashamba. Kuna watu wamechukuliwa nchi zao kwenye amani waliokuwa nayo. Sema ninarejesha. Paza sauti, sema ninarejesha. Paza sauti, sema ninarejesha. Kwenye uthamani wangu ninakirejesha.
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 Waachilia.
Achilia.
Waachilia.
Achilia.
Waachilia.
Achilia.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Waachilia.
Achilia.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Amen.